So 1 Samuel 16.
Samueli wa kwanza 16.
So 1 Samuel 16, we shall begin from verse 6.
Samueli wa kwanza 16 taanzia 6.
And then Sammy, you will open for us Mark 10:46, and we shall go faster because of time.
Samuel, utatufungulia Marko 10 46.
46. So we shall start from verse 6.
Taanzia mstari wa 6.
Are we all there?
Tuko wote pale. First Samuel 16 from verse 6.
1 Samuel 16:6. Okay, let us read. When they arrived, Samuel saw Eliab and thought, surely the Lord's anointed stands here before the Lord. Verse 7, but the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him.
Ikawa walipokuja akamtazama Eliabu akasema, yakini maashi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wake wa kimo chake.
The Lord does not look at the things man looks at.
Kwa maana mimi siangalii jinsi mwanadamu anavyotazama.
Man looks at the outward appearance,
Mwanadamu anatazama sura ya nje,
but the Lord looks at the heart.
bali Bwana hutazama moyo.
Then Jesse called Abinadab,
Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli.
had him pass in front of Samuel. But Samuel said, the Lord has not chosen this one either.
Na Samueli akasema, Bwana hajamchagua huyu.
Jesse then had Shammah pass by.
Ndipo Yese akampitisha Shama, na akasema,
But Samuel said, nor has the Lord chosen this one.
wala Bwana hakumchagua huyu.
Then Jesse had 7 of his sons pass before Samuel.
Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli.
But Samuel said to him, the Lord has not chosen this.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
And so he asked, I imagine he was so perplexed. Huh?
Nadhani alikuwa ana wasiwasi zaidi.
Are these all the sons you have?
Akauliza, kisha akauliza, watoto wako wote wako hapa?
And Samuel answered, there is still the youngest.
Naye akasema, amesalia mdogo wao.
But he, not Samuel, Jesse answered, sorry.
Yese akajibu,
But he's tending the sheep.
naye anachunga kondoo.
And Samuel said, send for him.
Basi Samueli akamwambia, tuma mtume wamlete,
We will not sit down until he arrives.
kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
So you can read for us Mark 10, because we are doing both of them in conjunction.
Unaweza tusomea Marko 10:46.
Mark 10:46.
Mark 10:46, it's written, then they came to Jericho. As Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city, a blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me."
Thank you. Thank you, Sammy.
Asante, hiyo imetosha.
That is enough. Thank you. So we are going to preach by the grace of God once again.
Tenda kuhubiri kwa neema ya Mungu tena.
And I believe that we are all in one accord. Leo kuna meza.
Na naamini sote tuko katika msambamba mmoja.
We are all in one accord. And even this morning, I again stand humbly before you.
Na asubuhi hii, mchana huu, tunasimama kwa unyenyekevu tena mbele yenu.
We are not preaching because we have experience.
Hatuhubiri maana tuna uzoefu.
We are not preaching because we are special or anything.
Hatuhubiri maana eti tuna udhamana wa kipekee ama aina yoyote, bali ni kwa neema ya Mungu.
But we just preach by the grace of God. And so where we have read in the book of Samuel,
Mahali ambapo tumesoma kitabu cha Samueli, kulikuwa na jukumu
there was an assignment to choose a king after Saul misbehaved.
la kuchagua mfalme baada ya Sauli kutenda mabaya.
An assignment to choose a king.
Jukumu la kumtafuta mfalme.
God gave his prophet an assignment.
Mungu akampea nabii wake kazi.
Where Sammy has read,
Mahali ambapo Sami ametusomea,
there was a guy who was blind.
kuna mtu ambaye alikuwa ni kipofu.
The Bible says he's called Bartimaeus, the son of Timaeus.
Maandiko anasema ni Bartimayo mwana wa Timayo.
The Bible says he was blind from birth.
Maandiko anasema alikuwa kipofu tangia kuzaliwa,
And I mean, that can never be a very interesting kind of life.
na hiyo sio maisha ya kupendeza.
Just imagine you being in the darkness all your life.
Fikiria uko katika giza maisha yako Yote.
You just hear people giving explanation of how things look like.
Wewe unasikia tu watu wanaeleza jinsi vitu vilivyo,
But you do not have a visual picture of how they look like.
lakini haujawahi kuwa na taswira ya jinsi hivyo vitu vipo.
And in the same Bible, there is also a certain woman.
Na katika hiyo hiyo Biblia kuna mwanadada mmoja,
We shall not go there because of time.
kwa sababu ya wakati hatutaenda pale.
The Bible talks of a certain woman.
Maandiko yanazungumzia huyu mwanadada hakuwa na jina, alikuwa hana umaana.
She did not have a name. She was very insignificant. And the Bible says that she had an issue for 12 years.
Maandiko yanazungumzia alikuwa na swala la kutokwa damu kwa miaka 12.
Yes, she had an issue of blood for 12 years.
Alikuwa na swala la kutokwa na damu kwa miaka 12.
So basically, this was a personal problem.
Hii ni shida ya mtu binafsi, na ilikuwa ni shida ngumu.
And it was a very heavy problem. Today we are talking about the voice in the crowd.
Leo tunazungumzia sauti katika umati,
Raising your voice in the crowd.
kuinua sauti yako katikati ya umati.
God hears your voice.
Mungu anasikia sauti yako.
God sees you even in the crowd.
Mungu anakuona hata katikati ya umati.
And the way God qualifies you
Na jinsi Mungu anakuinua na jinsi Mungu anakubariki
and the way God blesses you is not the same way man blesses you.
sio njia ile mwanadamu anatumia kukuinua.
Man has his ways of qualifying you.
Mwanadamu ana vipimo vyake vya kufanya ufuzu.
Man looks at different things.
Mwanadamu anatazama vipimo mbalimbali.
Man looks at your history.
Anaangalia historia, anaangalia ulizaliwa wapi, umetoka katika familia ya matajiri, umetoka katika familia inayopata dhamana.
Man looks at the family you come from. Do you come from a royal family? Do you come from a respectable family? Man looks at your educational qualifications.
Mwanadamu anatazama umesoma mpaka wapi.
Man looks even at your appearance.
Mwanadamu anaangalia hata mtazamo wako, maumbile yako, unafanana vyema kwa ajili ya nafasi ile.
Do you look good enough for that position? But God qualifies differently.
Lakini Mungu anatumia njia tofauti kuinua.
Man looks
Mwanadamu anatazama
even at your position in the family.
hata kwenyu wewe ni wangapi,
But God qualifies differently.
lakini Mungu anaangalia kwa utofauti.
And we have the story of in the book of Samuel.
Na kitabu cha Samueli wa kwanza,
God chose his prophet.
Mungu akamchagua nabii wake na akampa jukumu la kuenda kumtawaza mojawapo ya wana wa Samueli, wa Yese
And he had an assignment to go and anoint one of the sons of Samuel. And Samuel, of Jesse, I'm sorry, thank you.
na Yese.
And Jesse, according to his intelligence as a woman, as a man, I'm sorry,
Na kutokana na hekima kama mwanadamu,
he had his own means of thinking who was qualified.
akawa na njia zake za kudhania ni nani ambaye amefuzu.
He knew that one of his older sons would be qualified.
Alijua mojawapo ya wanawe ambao ni yule mkubwa pengine ndo atakuwa.
In fact,
Na hata ukitazama vizuri,
he disqualified the qualified.
aliambia ambao wanaonekana wamefuzu, hawa ndio hawajafuzu.
You may be disqualified in the eyes of man.
Katika macho ya mwanadamu inaweza wewe haujafuzu.
You may be disqualified by virtue of where you live.
Unaweza ondolewa kwa kutokana unaishi wapi.
The minute you say, I come from Pipeline, Kwa Njenga,
Unaposema mimi nimetoka Pipeline, nimetoka kwa Njenga, mwanadamu anasema wewe songa kando, pengine umetoka mahali ambapo umetoka.
man can disqualify you by virtue of where you come from. So Samuel looked at his sons, and according to him,
Samueli akaangalia watoto wake, kulingana yeye,
his youngest was the least qualified.
yule wake mdogo ndo aliona huyu hata hawezi fuzu, lakini kulingana na macho ya Mungu, yeye ndiyo aliyefuzu zaidi.
But according to the eyes of God, he was the most qualified. People may qualify you
Watu wanaweza kuweka katika kiwango cha juu kulingana na jinsi ulivyolelewa, kulingana na nani aliyekulea.
according to how you are raised, according to who raised you. You may be disqualified today because you are the child of a single mother.
Unaweza ondolewa kwenye idadi kwa sababu wewe ni mtoto ambaye hauna baba, haujatoka katika familia yenye pesa.
You did not come from a stable family. That is how man qualifies.
Hivyo ndivyo jinsi mwanadamu anaangalia mwingine.
But today I'm here to tell you, by virtue of the qualification of God,
Lakini kwa hapa leo kukuambia, kwa sababu ya Mungu kukuwekea kiwango,
you are well positioned
uko mahali sawa na umefuzu kupata baraka za Bwana.
and you're qualified for the blessings of God. You did not hear that.
Haujasikia hiyo?
You are in the right position and you are in the right qualification
Uko katika eneo sawa na umepata mafuzu yanayostahili kupata baraka za Bwana.
for the blessings of God. Because the Bible says, I have seen, nor ear heard, nor has it entered the heart of man what God has
Maana Biblia inasema jicho halijaona wala sikio kusikia wala kuingia kwenye fahamu ya mwanadamu kile Mungu amekupangia yule anayempenda.
for those who love him. So the only qualification
Kitu kitakachofanya tu Fuzu.
That you need today is to love God.
Ambacho nahitaji leo ni kumpenda Mungu.
Align yourself to Him.
Jiweke sawa na Mungu.
Have an intimate relationship with Him.
Kuwa na upendo wa karibu na Mungu.
When you do those, all other factors, they are null and void.
Unapofanya hiyo, haya mambo mengine yote hayana umaana.
Because God looks at your heart.
Maana Mungu anatazama moyo.
And the minute you love Him,
Na wakati moyo wako unampenda, kile ambacho watu wengine wanafikiria kuhusu hakina umaana.
what others think about you is not a factor. Hallelujah.
Haleluya.
What others think about you
Kile wengine wanadhania kukuhusu baada ya wewe kumpenda Mungu, baada ya kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, baada ya kuamua kumtafuta,
after you have loved God, after you have had a relationship with Him, after you have decided to seek Him, after you have invited the Holy Spirit to be a constant companion, after you have invited the Spirit of God to give you wisdom, no man can disqualify you.
baada ya kukaribisha Roho Mtakatifu awe rafiki wa karibu, baada ya kukaribisha Roho wa Mungu akupe hekima, hakuna mtu anaweza kuondoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you are already overqualified.
Kwa sababu tayari vipimo vyako viko sawa zaidi.
Your papers cannot qualify you
Hakuna kingine kitakachokuinua
if you don't have the Spirit of God with you.
kama hauna Roho wa Mungu ndani yako.
Your beauty or your handsomeness is not a qualification, because all of us, we have been created in the image of God.
Urembo wako au utanashati wako, hiyo haiwezi kupa kipimo cha kuinuka, kwa sababu sisi sote tumeumbwa na mfano wa Mungu.
So all you need to do is to love yourself, accept yourself, and love God.
Unachotakiwa kufanya ni kujipenda, kujikubali na kumpenda Mungu.
You are already overqualified for the blessings of God.
Tayari umefuzu upate baraka za Mungu.
Hallelujah. And even the nations will look and they shall say, oh, Jehovah is your God.
Haleluya. Na hata mataifa itatazama na itasema, tazama, Jehova ni Mungu wake, Jehova ni Mungu wake.
Jehovah is your God. Because Jehovah that I preach about here does not need any help.
Kwa sababu Jehova ambaye namhubiri hapa hahitaji msaada, hahitaji msaada, hahitaji kusaidiwa, hahitaji apatiwe afanye,
He does not need any help. He does not need help to bless you. He does not need approval. He does not need approval from elders.
hahitaji wakuu wamwambie sasa fanya, hahitaji kupatiwa uhakikisho ili akubariki.
He does not need approval to bless you. The only thing that you need to do, love Him, serve Him, have an intimate relationship with Him.
Kitu unahitaji kufanya ni umpende, umtumikie, uwe na upendo wa karibu.
Hallelujah.
Haleluya.
And He shall qualify you for great blessings that eyes have not seen.
Atakupea kipimo cha kuifuzu ili upate baraka kubwa ambazo macho hayajaona.
Hallelujah.
Haleluya.
I always tell God, me, Caro, I am qualified for not just normal blessings.
Yeye huwa anaambia Mungu, yeye kama mchungaji amefuzu, sio tu kwa baraka tu za hapa, amefuzu kwa baraka ambazo si za kawaida, baraka ambazo hata mataifa watasema hawezi kuifanya hii kwa yeye mwenyewe, lazima iwe ni Mungu.
I am qualified for extraordinary blessings. Blessings that even the nations, they will say, she cannot do it by herself. It must be God. And the Bible says, after David was anointed,
Maandiko anasema baada ya Daudi kutiwa maashi,
the Bible says that he became a different man.
maandiko yanasema akakuwa mtu wa tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
After God anoints you, He shall repackage you.
Baada ya Mungu amekutia mafuta, atakutia katika nafasi mpya, atakuweka katika eneo mpya.
He shall reposition you. How many people are ready for a repackaging and a reposition by the King of Kings?
Wangapi wako tayari kutiwa nafasi mpya na sehemu mpya kwa mfalme wa mafalme?
A repackaging, a refurbishment, a renovation.
Aniweke mahali pasawa na anitie jina mpya, aniweke mahali pengine.
Hey, I am ready to be renovated by God.
Mimi niko tayari kufanyiwa kazi tena na Mungu.
Umeshaisikia nyumba imekuwa renovated?
Have you ever heard a house has been renovated?
Wale wanafanya interior design.
Those who are doing interior design,
Unaingia kwa nyumba unapata it was bare walls.
unapata ukuta ziko tupu, ziko wazi.
The ceilings were bare.
Hizo ceiling ziko tupu tu.
But after the interior decorators, when they came and did a renovation,
Baada ya watu kuweka mapambo ya ndani, wanafanya mapambo mapya, inaacha kukua wazi, inaacha kukaa kama haina udhamana, inaacha kutokuwa na jina,
it stopped to be bare. It stopped to be inconspicuous. It stopped to be unnamed. It stopped to be unidentified.
inaacha kukua kitu ambacho hakina utambulisho wote.
I shall not walk in the realm
Sitatembea tu hivyo
of an identification.
kama ati sijajulikana.
I will be identified by the name of Jesus.
Nitajulikana kwa jina la Yesu.
I shall be identified by the anointing of Jesus.
Nitajulikana kwa mafuta ya Yesu.
Everywhere I go, the anointing shall walk with me.
Kila popote ninapoenda, mafuta itanifuata, kibali kitanifuata, mbingu zitatembea na mimi kwa sababu ya hali ya mafuta.
Favor shall walk with me. Open heavens shall walk with me. Because by virtue of the anointing, I have become not just a woman, but I am a different woman.
Sio tu mimi ni mwanamke, lakini mimi ni mtu wa tofauti.
Hey!
Hey,
Desire to be a different woman.
ninafanywa mapambo kufanyika mtu mpya.
Desire to be a different man.
Tamania kuwa mwanaume wa kipekee.
That when you come in an area, even the forces of darkness, the principalities of that area, they shall know that a child of God is stepping in this area.
Unapoingia kwenye eneo, hata nguvu za giza, ngome za eneo hilo haziwezi ingia, zitajua ya kwa mtoto wa Mungu anaingia kwenye hii eneo.
Even the witches in that area, they shall know there is a difference.
Hata wachawi eneo hilo watajua kuna mtu wa tofauti.
Any area that I step in, there shall be a paradigm shift.
Kila eneo nalokanyaga kutakuwa na mageuzi.
The blessings of that area, they shall locate me.
Baraka za eneo hilo zitanitafuta.
The currency of that area shall locate me.
Fedha za eneo hilo zitanitafuta.
Hey!
Hey,
I shall not just walk like just Caro Atieno.
sitatembea tu kama tu Davis Kiplangat.
It does not matter where and when and who gave birth to me.
Haijalishi ni wapi na ni ulini, ni yule aliyenizaa.
What matters after the anointing, I became a different woman.
Kinachojalisha baada ya mafuta mimi ninakuwa tofauti.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Even in the company that I work in, when I shall step before my superiors, they shall qualify me for a promotion because of the anointing.
Hata katika kampani ambayo nafanya kazi, nikisimama mbele ya wakuu wangu, watanifuzisha, watanipa mamlaka kwa sababu ya mafuta.
I shall be a different person.
Nitakuwa tofauti.
The Bible says, after David was anointed, he became a different man.
Biblia inasema baada ya Daudi kutiwa mafuta alikuwa mtu tofauti, wa kwa roho wa kuwa mtu tofauti ikutafute kwa jina la Yesu.
May the spirit of a different person locate you in the name of Jesus. After the anointing comes, it shall not look at your area.
Baada ya mafuta kushuka, hautaangalia jinsi unakaa kwa eneo.
The law of environment will want you to correspond to the area.
Sheria ya mazingira inataka wewe ukubaliane nayo.
I shall not correspond to that area.
Sitakubaliana na hiyo na hiyo eneo, nitakubaliana na mbingu na malaika.
I shall correspond to heaven because the Bible says your will be done on earth as it is heaven.
Maandiko yanasema mapenzi yako yatimie hapa duniani jinsi ilivyo mbinguni, na kwa machumi yangu ni ya mbinguni.
My economy is the economy of God. Hey! My business shall not be any other business.
Biashara yangu haitakuwa tu biashara, itakuwa tofauti kwa sababu ya mafuta.
It shall be a different business. By virtue of the anointing, I am a different woman.
Ni mimi ni mtu wa kipekee, biashara yangu ni tofauti.
My business is a different business. Hallelujah.
Haleluya.
The car I drive,
Mahali ambapo natoka, gari ambayo naendesha sio tu ile ya kawaida, ni kwa sababu ya mafuta.
the car that I drive, not just a normal one, by virtue of the anointing. Naitanga yangu machine.
She calls her it's a machine.
Hata nikiwa highway napita ma V8 naziambia, oh, excuse me.
Hata kwa anapita vile anaambia, hey, nimewapita.
You know mine is a machine, man.
Yeye yake ni machine.
I meet TX zime malfunction kwa barabara.
Anapata nazo zimeharibika barabarani.
Nasema, machine yangu haijuangi ufalaka hizo.
Sema yangu haijuangi hii maneno hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because by virtue of that anointing, the anointing that is in me is a different woman.
Kwa sababu ya hiyo mafuta iliyo ndani yake, kama mwanamke tofauti anapoingia kwenye eneo lazima ikubaliane.
When I come to an area, it has to correspond. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina letu lisifiwe.
Don't walk like an ordinary person.
Usitembee kama mtu wa kawaida.
Not an ordinary person.
Sio tu mtu wa kawaida.
The certain woman that had an issue of blood, when she touched the hem of Jesus, she literally received her blessings.
Kuna mwanamke fulani ambaye alikuwa na swala la kutokwa na damu. Alipoguza pindo la Yesu alipata uponyaji na baraka.
She did not look at the crowd.
Hakuangalia umati.
Sana sana tunaangalianga umati.
You normally see at the crowd.
Mimi sionangi umati, najionanga mimi.
She doesn't look at the crowd. She sees herself.
Nikienda pahali najua Caro ndiye ako area.
When she goes somewhere, she knows it's Pastor Caro who is here.
Excuse me. Do not look at the crowd.
Usiangalie watu wanaokuzunguka.
Because when you look at the crowd, you will disqualify yourself.
Unapoangalia wanaokuzunguka, utajiangalia useme wewe huwezi.
Tumeelewana hapo?
Are we together?
David had brothers
Daudi alikuwa na ndugu zake.
who are, the Bible says some were big, huge, tall, walikuwa na ma six pack, eh?
Maandiko yanasema walikuwa ni mapandikizi ya watu. Walikuwa watu wenye vifua vikubwa.
Unajua ukiangalia watu wa six pack unarudisha yako nyuma. Nasema, mwana.
Unajua ukiangalia watu wa six pack sasa kama wewe ni Davis unasema hapa,
Davis akiona wanaume warefu wamejenga anasema Oluwa, I am finished.
hapo nakana si huku now it's not my area.
I am finished. Oh.
I turn.
When you look at the crowd, you will disqualify yourself.
Ukiangalia umati utajiambia hapa huwezi.
Because there will always be somebody that has more qualifications.
Kwa sababu kuna mtu ambaye siku zote anakushinda.
There will always be somebody who has more papers.
Siku zote kuna mtu amesoma kukushinda.
Ama aje?
Is it true?
Si ni kweli?
It's true.
Ukienda interview mnakaa hivi, watu, mimi niliachanga kuenda interview, nilisema nimechoka.
When you go for an interview, she left those things of interview here and there.
Nikaambia Mungu, take me to the next realm.
She told God, take me to another place, another level.
Sasa mimi ndio nita interview watu.
No, she is the one to interview others.
Na interview wenye wamesoma kuniliko na niko mjuaji kukuliko.
She interviews people that, and she knows more than them.
Because I am a different woman.
Maana ni mtu wa tofauti.
Amen.
Amen.
Ukifika kwa interview, unaonanga watu wamefika na hizo manini zinaitwanga aje, ma resume, eh?
When you reach at the interview room, unapata watu wako na resume file mzito.
File mzito na wewe pepa zako hata umejaribu kurukisha line ndio ijae ati
Wewe yako tu iko kwa envelope. Umerukisha, umeweka spacing 2.5 2 education.
education went to Sokomoko Primary,
Uenda Shimalawandu Secondary School.
Shinyalu Secondary,
Hey.
Obwebwe Polytechnic. Mtu amefika na zake mwana.
Somebody comes with a resume.
Yako iko konda, yani mpaka unasema wewe Oluwa, hii leo nabaki roho safi.
Yako nashindwa, kwani yangu ni jina tu nimeandika hii yangu. Hii nao I cannot be shortlisted here.
Na unasema hapa si shortlift, inaitwanga nini? Short angono.
Shortlisting.
Shortlisted, amen.
Sema hapa mimi sipewi nafasi yangu.
But by the anointing, I wish you people had a revelation.
Lakini kwa mafuta. Mungekuwa na ufunuo.
I wish you people had a revelation of places that anointing can take you.
Mungepata ufunuo. Mahali ambapo mafuta itakupeleka.
Anointing, anointing, oh, will take you to places that your least
Mafuta itakupeleka mahali haujawahi wahi tarajia.
qualified for. I wish you could have that revelation.
Natamani mngepata hiyo ufunuo.
Dream it.
Otea, mafuta itafanya.
Anointing can do it. Yeah. Dream it.
Mimi naota, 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 mafuta itafanya.
Ota. Ota. Anointing will do it. Because you're now a different man.
Maana wewe ni mtu wa tofauti.
Usitembeange tu mtu wa kawaida.
Don't just walk like a regular human being.
You are a different person.
Wewe ni mtu wa kipekee.
And by virtue of that, carry yourself as a different person.
Na kwa sababu ya hiyo, jibebe kama mtu wa tofauti.
Tumesikia mama?
Ladies, are we clear?
The Bible says you are a royal priesthood.
Maandiko yanasema wewe ni kuhani wa kifalme.
You have been put in the position of royalty.
Umewekwa katika nafasi ya ufalme.
You can never find me eating a mango on the road.
Hautawahi pata mchungaji anakula tu maembe barabarani.
Sinifike kwa nyumba nikate nile.
Let me reach home, I slice my mango, I eat well.
Good word.
Neno nzuri hilo.
Thank you.
Haleluya.
You are positioning yourself for greatness.
Unajiweka katika nafasi ya watu wakubwa.
So behave like a person of greatness.
Kaa kama watu ambao ni wakubwa.
Try yourself. Go to Panari, walk. Hizi vitu nasemanga.
Jaribu, enda Panari. These things she say here.
Kuna watu wameishi Nairobi miaka 10, ajui town, anajua tu Afya Center kule alichukuliwa akitoka ushago.
There are people who have lived in Nairobi. Wewe hujui town, unajua tu Afya Center.
Hiyo afya, hiyo nyumba ikibadilishwa rangi, you're finished.
Afya Center ile nyumba ya green, ile nyumba ya green. When they will paint it white, you will get lost.
The only chips you know is chips funga.
Chips ambayo unajua tu ni hii, hii, hii.
Try KFC one day.
Jaribu hii ingine wewe siku moja.
Na usikule kwa barabara.
But hiyo si ya barabara.
Mwana. Gentleman, lift up your hands in his presence and just tell the Lord, may your spirit come upon me, Lord.
Wewe ni mtu wa tofauti. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana, roho yako ikae juu yangu.
May your spirit anoint me, Lord.
Roho yako inipake mafuta.
Anoint me for greatness.
Nipake mafuta kwa ajili ya ukuu.
Just as your word how your word has spoken, that after David had been anointed,
Jinsi neno lako limesema, baada ya Daudi kutiwa mafuta,
he became a different man.
alikuwa mtu wa tofauti.
After Bartimaeus called out to Jesus,
Baada ya Bartimayo kumuita Yesu kwa sauti, alipata kuona tena.
he received his sight. I'm calling you Jesus.
Na kuita Yesu, na kuita katikati ya umati huu,
I'm calling you in the crowd. May my voice be distinct in the crowd.
sauti yangu iwe tofauti katika umati.
When the certain woman touched the helm of Jesus, Jesus felt the power moving.
Wakati mwanamke fulani aliguza pindo la Yesu, Yesu alihisi nguvu zikitembea.
Even right now, I'm touching the helm of your cloth.
Hata sasa hivi naguza pindo la Yesu.
May that power come upon me, Lord.
Wacha hiyo nguvu ikuje juu yangu.
May that power come upon me.
Hizo nguvu zikuje juu yangu.
And may you touch me and transform my life.
Na uniguze, unibadilishie maisha.
May you change my life for your glory.
Unibadilishie maisha Mungu.
Because I am nothing without you.
Maana mimi bila wewe si kitu.
I am nothing without you, Jesus.
Bila wewe mimi si kitu Yesu.
I am nothing without you, Lord.
Bila wewe mimi si kitu Yesu.
I want to call our bishop to pray over us.
Nataka niite askofu atuombee,
And then we shall go on to the Holy Communion.
alafu tashiriki meza ya Bwana.
Dear Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you for your message.
Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ujumbe wako.
We thank you, Lord, for your love.
Nakushukuru kwa upendo wako.
We thank you, Lord, for your anointing.
Nakushukuru kwa mafuta yako.
This anointing is making us to be a different person.
Haya mafuta yanatufanya kuwa watu tofauti.
Lord, we are going to be different because of the anointing of God.
Tunaenda kuwa tofauti kwa sababu ya mafuta.
Lord, I pray in the name of Jesus.
Baba, naomba kwa jina la Yesu
May you continue to have mercy upon us.
tukurehemu, tuone rehema.
May you continue to walk together with us.
Tunaomba utembee pamoja na sisi.
Lord, I want to commit everyone
Baba, nataka nilete kila mmoja wetu ambaye anahangaika.
that is suffering. Lord, may you heal everyone.
Baba, ukaponya kila mmoja wetu
Those who are seeking for the job, Father, perform miracles.
wanaotafuta kazi. Baba, tenda muujiza.
Those who are trusting you, O King of Glory, for the finances, Lord, provide for them.
Wanaokutumainia wewe mfalme wa utukufu kwa ajili ya pesa, Baba, wapatie.
Bless your people.
Bariki watu wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. And everyone say amen.
Kila mmoja sema amina.